Nami nikukumbushe na dunia imeshindwa kuzingatia agizo la Yesu. Na ninakuambia nilikuhubiri wiki nzima Yesu ni nani. Nilisema kwa uaminifu kabisa Yesu ni Mungu. Na nikaeleza Yesu alikuja na briefcase mbili. Moja imejaa kweli na nyingine imejaa neema. Na ile ya neema ndiyo ya kwanza kufunguliwa. Bila neema hakuna uzima. Bila kweli hamna uzima. Lakini sasa katika hayo yote kuna kweli. Ndani ya kweli akaweka kazi ya kufanya. Na kazi yenyewe tutumie macho zaidi. Tutumie nini? Macho.
Macho zaidi.
Haya macho yanaangalia angalia tu wa mambo fulani fulani, lakini ni vizuri kuangalia. Hebu nisomee sasa tukumbushane. Mathayo 24 mstari wa 15. Uone Bwana Yesu alivyosisitiza kabla ya kuondoka kwake, kama wiki moja tu imebakia na aondoke duniani kabisa. Aliacha agizo gani?
24:15 Mathayo.
Biblia inasemaje?
Imeandikwa hivi: basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu,
Kumbe amesema tutaona chukizo la nini? La uharibifu. Kitu chochote kinachochukiza ni kitu kibaya, kitu kinachoudhi, kitu kinacholeta ukakasi, kitu kichafu, kitu ambacho kipo kimakosa na kinamuudhi nani? Mungu. Kinamuudhi nani? Yesu. Sisi ni watazamaji wa kitu kinachomuudhi Bwana wetu Yesu Kristo. Akasema mtakapoliona chukizo la uharibifu.
Lile lililonenwa na nabii Danieli.
Aha, kumbe chukizo linalosimama duniani halikunenwa na Isaya, halikusemwa na Mathayo, halikusemwa na Yohana, lilisemwa na nabii Danieli. Kwa hiyo nabii Danieli aliyekuwepo duniani miaka takribani 400 hivi kabla Yesu hajaja, ndiye anaeleza chukizo. Kwa hiyo tutalionaje basi hilo chukizo? Lazima tukasome kitabu cha nani? Cha Danieli.
Danieli
Nami ninaleta mbele yenu chukizo la uharibifu, lile linalomuuzi Yesu. Na ufanye mambo mawili, ama kumchagua Yesu ama kubaki kwenye chukizo la uharibifu. Maliza fungu hilo.
limesimama katika patakatifu,
Chukizo litasimama patakatifu.
asomaye na afahamu.
Wewe unayesoma ufahamu, kwa njia ya kusoma utajua. Nami ninakusomea. Chukizo la uharibifu litasimama patakatifu. Patakatifu ni wapi? Patakatifu ni ibada. Chukizo litasimama kwenye ibada. Nikakueleza patakatifu ni wapi? Maombi ni matakatifu, kwa kuwa ndiyo njia pekee ya mwanadamu kuwasiliana na Mungu wake. Hilo chukizo litasimama kwenye maombi. Chukizo litasimama kwenye nyimbo. Chukizo litasimama kwenye mwili wa mwanadamu, kwenye miili ya wanadamu. Chukizo litasimama kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ni takatifu, litasimama. Kwa hiyo hili chukizo likisimama, Yesu anasema mulione hilo chukizo lililosimama. Katika mji wa Bwanga tunalionyesha wazi chukizo. Na kwa masomo yaliyopita nilieleza kama kuna kitu ambacho shetani hataki ni kumuona. Hataki umuone. Wewe tu, hata mwizi. Kama pametokea bahati mbaya mmetekwa, jambazi akakushtukia, akakuuliza umenifahamu, ukasema nimekufahamu, ukijidanganya kwamba atakusamehe, wewe ndio umekufa milele zote. Hata kama ni ndugu yake. Usimfahamu jambazi, umfahamu kwa njia sahihi. Mchawi siku zote hataki ajulikane. Ukisema wewe ni mchawi, anakuuliza wewe ulinionaje? Kwa sababu anaamini mchawi hafanyi nini? Haoni. Ndivyo ilivyo kwa mzinzi. Uliniona wapi? Tulikuwa wapi? Chumba namba ngapi? Nilikuwa nimevaaje? Sketi yangu inafananaje? Kwa sababu hataki tu ufanye nini?
Muone.
Umuone. Sasa Yesu naye ni wa ajabu, anasema mtaliona kwa macho yenu. Jana tuliona na leo tunaendelea.
Mnyama wa tatu ni ufalme wa chui. Kwa wale walioendelea, umefananishwa na chui. Umefananishwa na nini?
Na chui
Unajua hii ni lugha tu ya sanaa. Kitabu cha Danieli kimeandikwa kwa lugha ya sanaa. Sanaa ni nini? Madaktari wana lugha zao, lugha za kidaktari. Mafundi ujenzi wana lugha zao. Wana mpira wana lugha zao. Wana lugha zao. Wanamuziki wana lugha zao. Mwaka mmoja mwanamuziki mmoja, kama sio Resi Wanyika ni Simba Wanyika, waliwahi kuimba kujituliza kwake Kasuku, hata kimaneno hata kimatata, anachopata kinamtosha. Sasa Kasuku ni nani? Kasuku kimsingi ni lile lindege, yale mandege yanayoongea ongea sana. Lakini hawa Simba Wanyika ima Resi Wanyika waliimba wanamsifu Kasuku kujituliza kwake, hataki maneno, hataki matata, anachopata kinamfanya nini?
inamtosha.
Sasa wewe unaweza kazani ni Kasuku ndege. Walikuwa wanamsifu rais wao. Haleluya. Na kwa kuwa walikuwa wanaishi nchi ya ugeni, kama wangemtaja jina yule rais wao moja kwa moja wangepata matatizo.
Amina.
Wakatengeneza jina alafu sifa wakazimwagia hapo, wajanja wakaona. Haleluya.
Amina.
Sasa ufalme wa tatu unafananishwa na chui. Kumbe sio chui pori, ni jina limefichwa hapo. Na chui ni nani? Nikasema ni ufalme. Ufalme huu ulianza kuitawala dunia tangu mwaka wa 331 hadi mwaka wa 168 kabla Yesu hajazaliwa. Utawala huu ndio Yesu anataka ujue ulifanya nini. Utawala huu ulileta mambo duniani yanayosimama kama chukizo la uharibifu. Ndio maana Yesu akasema mtaliona chukizo lililonenwa na nabii nani? Daniel.
Daniel.
Utawala huu ulidumu duniani miaka 168 unatawala dunia, na ukatengeneza mambo ambayo ni machafu sana. Kila kizazi unarithi mambo machafu kutoka kwa utawala huu, na baadaye hayo mambo yakaingizwa kwenye umoja wa mnyama. Nimeeleweka? Sasa niende haraka haraka. Walitengeneza nini? Walileta nini hao Wayunani, Wagiriki walileta nini? Hawa, kitu cha kwanza walichokifanya, walichokianzisha, Wagiriki au Wayunani waliamini kwamba ili ufanikiwe katika maendeleo, ili umiliki mashamba, ili uwe na magari, ili uwe na maendeleo yoyote mazuri ya kutamanisha, lazima uharibu utamaduni wa Kiyahudi. Lazima uvunje masheria na amri za Kiyahudi. Waliamini kwamba desturi za Kiyahudi na mila za Kiyahudi zinapingana na maendeleo, zinapingana na maendeleo. Kwa hiyo wakawa na mfumo wa kuharibu mila na desturi za Kiyahudi. Ukisoma Nehemia 13 mstari wa 15 hadi 22, wao wakaanza kujenga masoko katika falme zao, na hayo masoko au biashara zinazoharibu desturi, sheria za Kiyahudi. Soma Nehemia 13, utasoma kwa muda wako msomaji, iandike tu hiyo, hatutaisoma, ni ndefu sana. Nehemia 13 mstari wa 15 hadi 22. Waliamini katika kuondoa. Ukitaka kuwa na ndoa nzuri, ondoa sheria za Kiyahudi. Ukitaka kuwa na biashara nzuri, ondoa mambo ya Kiyahudi. Ukitaka kuwa na maendeleo, ondoa mambo ya Kiyahudi. Kwa hiyo wakaanza kufanya biashara, kilimo na ufugaji na uvuvi unaokinzana na sheria au maelekezo ya Kiyahudi. Namba 2, wao ndio walioanzisha utamaduni wa kuchora michoro. Utamaduni wa kuchora michoro, lakini michoro yenyewe inayoabudiwa, kuchora. Hebu niangalie usoni. Ukimwona mtu yeyote amejichora tandu, inge, nyoka, simba, Masai, kwenye mwili wake, ima mwanamke au mwanaume. Walioanzisha mtindo huo ni Wagiriki, na hiyo ni ibada kabisa. Na nimekueleza Wagiriki hawa wanyama wanne wanashambulia mahala patakatifu. Kwa hiyo wao ndio waanzilishi wa kujichora, kujiwekea rogo, alama, wakawajichora. Na siku moja nikiwa sehemu fulani ulitokea ugomvi kati ya dada mmoja na dada mwingine kwa sababu ya chenji. Mmoja anasema nimekupa 10,000, mmoja anasema umenipa 1,000, mmoja anasema nimekupa 10,000, mmoja akasema nimekupa 1,000. Yule aliyekuwa ametoa 10,000 akasema, unanisikia dada, utanielewa, utanielewa. Alikuwa na kajaba koti hivi, akakatoa, akabakiza tu ka singlet fulani, alafu nilipomwangalia begani amejichora tandu. Yule mwingine akamwambia, kama umekuja sokoni kukusanya hela hapa leo ndio utanielewa. Unatoa 1,000, unasema ni 10,000, unanitisha na tandu, unanitisha na tandu. Yeye alipoachia ile nguo yake ya juu, nikamuona chini ya kiuno hapa karibu na kiuno kwenye mgongo amechora nyoka. Amejichora nini? Nyoka. Tandu, nyoka. Hawa ni Wayunani, ni Wayunani walijichora. Wagiriki walikuja na ibada ya kuchora nyoka, kujichora nge, kujichora tandu, kujichora mikuki, kujichora sime, wakajichora. Ndio waanzilishi wa kutengeneza, kutoboa masikio, ndio waanzilishi. Wagiriki ndio waanzilishi wa kusaga meno. Wagiriki ndio waanzilishi wa kutoboa pua. Wagiriki ndio waanzilishi wa kucheza na viungo vya Mwenyezi Mungu kwa kuvizuru kabisa. Wao wakaanzisha kitu cha namna hiyo. Sasa Yesu akasema miaka 163 hajafu lililonenwa na nabii Danieli. Kwa hiyo tunaishi katika kipindi ambacho desturi za Kiyunani zimeshamiri. Watu kujichanja, watu kujikatakata, watu kujitengeneza na kujichora. Lakini Wagiriki hawakukomea hivyo tu, walichora kwenye majumba, walichora vitu mbalimbali na wakawafundisha watu kuabudu michoro. Kuabudu michoro. Walichora picha za ndege, wakachora picha za watu, wakachora picha za wanyama, wakachora picha za samaki. Baadaye wakawa na michoro hata ya mitume, wakawa na michoro hata ya manabii, wakawa na michoro hata ya Yesu, wakawa na michoro na michoro inayoabudiwa. Yesu akasema, mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama patakatifu, asomaye na fahamu. Na unajua unapoeleza maneno haya hunielewi. Kuna sanamu na kuna michoro. Biblia imeeleza mengi juu ya sanamu, usiabudu sanamu. Na waanzilishi wasisi wa ibada ya sanamu kwa uzinduzi wa kimataifa alikuwa ni simba ambaye ni utawala wa Babeli. Wagiriki au Wayunani wao wanazindua michoro kule Athene Ugiriki, na kule Alexandria Misri, na kule miji yote ya Efeso ilikuwa na michoro, makaburi, vitu mbalimbali vilichorwa, na wanawake na wanaume wakashawishiwa kuviabudu ama kutembea na michoro au picha kwenye vifua, na hizo picha zinazoabudiwa. Mambo ya Walawi 26, Mambo ya Walawi 26 mstari wa kwanza. Biblia ilikuwa imezuia ibada hizo, ilikuwa imeonya mapema. Yesu anatukumbusha, mtakapoyaona hayo changamkeni, changamkeni. Nisomee mtumishi 26.
26:1 Mambo ya Walawi imeandikwa, msifanye sanamu yoyote, wala msijisimamishie sanamu ya kuchonga, wala mnara,
Biblia inasemaje? Imeandikwaje? Ndio. Ndio.
wala msiweke jiwe lolote lililochorwa katika nchi yenu ili kulisujudia.
Msiweke jiwe lolote lililochorwa Katika nchi yenu wala kuisujudia. Nikiwa sehemu fulani, tuliingia katika nyumba ya mama mmoja, amenunua bango kubwa lenye picha ya Yesu na Maria, na kabla ya kuabudu lazima uelekee kwenye hiyo picha. Hiyo ni ibada ya Wagiriki, ni ibada ya Wagiriki, ni ibada ya Wayunani, ni ibada ya Wagiriki. Na Yesu alitaka mtakapoiona chungeni, hilo ni chukizo, hilo linaniuzi. Nani aliyesema? Ni Yesu. Namba 3, hawa Wagiriki waliodumu duniani miaka 163, waliotawala dunia miaka 331 kabla ya Yesu, na wakaondoka mwaka wa 168 kabla Yesu hajazaliwa. Wao waliweka utaratibu wa vitu kupewa majina watu maarufu waliokufa au walio hai, kama vile miji, mabarabara, majengo, taasisi mbalimbali, nyumba za ibada na hata makaburi. Wao ndio waanzilishi wa kuweka kuyapa majina majengo mbalimbali kama daraja la Ibrahimu Ruhinda, barabara fulani, minara, vitu mbalimbali. Lakini sio hivyo tu, hata nyumba za ibada zikapewa majina ya watu waliokufa au walio hai. Majumba ya ibada, kanisa, sinagogi, msikiti, hekalu, unalikuta lina jina la mtu kabisa. Walioanzisha mpango huo, na Yesu akasema tutakapoona majengo ya ibada, majengo ya kanisa, majengo ya kuabudu yana majina ya watu waliokufa au walio hai, hilo limesimama patakatifu. Tunaishi katika kipindi tunasali kwenye makanisa yenye majina la Ibrahimu Ruhinda, majina ya Kasebwe, majina la kanisa la Mtakatifu Kasebwe, jina la kanisa la Mtakatifu Ruhinda, kanisa la Mtakatifu Joni, kanisa la Mtakatifu Teresa, kanisa la Mtakatifu Maria, kanisa la Mtakatifu. Hiyo ni ibada, ni chukizo la uharibifu. Yesu alisema kwa kuwa majumba ya ibada ni mali ya Mungu, yangeitwa kanisa la Mungu, nyumba ya Mungu, lakini ikawa nyumba ya fulani, nyumba ya fulani, nyumba ya fulani, nyumba ya fulani. Ngoja nikwambie msikilizaji, Mungu hana sheha na mwanadamu. Yeye ni mmiliki, wewe ni msimamizi tu. Nyumba haiwezi kuwa ni ya Mungu alafu wakati huo huo ni nyumba ya Teresa. Haiwezi kuwa nyumba ya Mungu alafu wakati huo huo ni hekalu la John, la Petro, la Musa. Ilikuwa ni falsafa ya Wagiriki. Kwa nini? Wagiriki ndio walikuja na wazo la kujifanya wao ni wana wa miungu kama Yesu alivyo mwana wa nini? Wa Mungu. Kwa hiyo Wagiriki wakateka vitu vyote vya dunia wakavipa majina, wakavipatia majina ya watu walio hai ama waliofanya nini? Waliokufa. Walikuwa ni Wagiriki. Hawa ndio waanzilishi wa kuzika ndani, wa kuzika ndani. Wagiriki wakaja na falsafa, marehemu akifa waliwazika kwenye mabanda ya wanyama. Wao ndio waanzilishi. Mwanamke akijifungua mtoto akafa au akapata matatizo kabla ya umri, wakazika chini ya vitanda. Wagiriki ndio walioifundisha dunia makaburi ya watu maarufu kuzikwa ndani ya majumba ya ibada. Walikuwa ni Wagiriki, walikuwa ni Wagiriki. Kanisa kabisa, kanisa kabisa, kanisa unakuta ndani yake kuna kaburi ama masazo, mifupa au vitu fulani vya marehemu vimewekwa ndani ya makanisa, na makanisa yakawa na makaburi. Kuna shida kidogo. Haya, twende mbele. Tumeishi katika kipindi tunashuhudia viongozi mbalimbali wakizikwa ndani ya majengo ya ibada, na kuna maiti. Yesu mwenyewe alipozikwa alizikwa nje ya mji katika bustani na akazikwa huko.
Wagiriki wakaja na vitu vya namna hiyo, maiti kuonekana kuzikwa ndani, ndani ya mazizi, ndani ya nyumba za biashara, wakawazika ndani ya mahekalu, ndani ya makanisa. Hawa walikuwa ni Wagiriki. Namba 4, walianzisha mtindo wa kuwatoa wake kama zawadi. Wagiriki ndio binadamu wa kwanza kumchukua mwanamke kama kitu, kama chombo cha zawadi, kama chombo cha zawadi. Wagiriki wakawa wanawabeba wanawake, wanawatoa zawadi, wanawatoa zawadi. Nyimbo nyingi tutazisikia. Wanawake wakachukuliwa tu kama kabati, wanawake wakafananishwa kama meza, wanawake wakalinganishwa tu na pera, wanawake wakafananishwa tu na tikiti maji, wanawake wakafananishwa tu na cheza, na zikatungwa nyimbo za Kigiriki, na leo tunazisikia. Wanasema tunda hilo tunda na veremeta, tunda tunda hilo tunda. Yaani msichana anaenda kuolewa anafananishwa na tunda. Tunda ni tunda gani? Pera. Tunda gani? Limao. Tunda gani? Chenza. Tunda gani? Tikiti. Tunda gani? Lile lingine lile la kula lenye mafuta mengi linaitwaje?
Parachichi.
Parachichi. Wakina nani waliowafanya wanawake walioumbwa kwa sura ya Mungu na wakaletwa kuwa wanadamu kabisa? Walikuwa ni Wagiriki, ndio waliowafanya wanawake wavae mavazi marefu.